Yes, ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kipo katika dimba la Jamhuri kwa maana ya Dodoma, kikiwa kinajiandaa kwenda kuwakabili Dodoma Jiji katika mchezo ambao utapigwa tarehe 17 kwa maana ya kesho. Na kikubwa ni benchi la ufundi lilikuwa linazungumza na wachezaji. Yes, na wachezaji sasa wameingia kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo husika. Kama ambao unaweza ukaona, hao ni wachezaji ambao kutokana na programu ya mwalimu ya nini ambacho kinaelekea katika mchezo wa mwisho ambacho kocha Juma Mgunda aliweza kuelekeza nini cha kufanya kwa ajili ya kwenda kuelekea katika maandalizi ya mchezo huo. Na kikubwa sana kama ambavyo unaweza kumuona pia Suleimani Matola, kocha msaidizi wa kikosi hicho, akienda kutengeneza programu nzima kwa ajili ya kuandaa sasa miili na utimamu wa miili yao kuelekea katika mchezo huo. Na wale ni wachezaji ambao unawaona, kama ambavyo unafahamu, Saido Ntibazonkiza alikuwa hayupo kwenye kikosi kwa sababu amejeruhi, lakini karejea kwenye kikosi. Wachezaji ambao hawajaonekana hapa ni Kibu Denga, Kibu Dennis, lakini Chama Clatous hajaonekana hapo na baadhi ya wachezaji wengine kama ambavyo mnafahamu kuhusiana na Aishi Manula naye hayupo kwenye kikosi hiki, lakini wengine wote tunaona wapo na wapo tayari kwa ajili ya kuikabili Dodoma Jiji kesho. Yes, kama ambavyo unaweza kuona ni mazoezi yale ya kulainisha viungo ya mwanzoni mwanzoni. Ni maandalizi yote ya kuelekea katika mchezo huo. Hao ni wachezaji wa Simba. Kocha Juma Mgunda huyo hapo. Kielekea sasa kwenye majukumu mazima kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba kinaenda kwenye kutetea nafasi ya pili. Utakuwa unafahamu kuhusiana na Azam FC ambao wanaitaka nafasi ya pili. Utakuwa unafahamu kile kitu ambacho kinapambaniwa na Simba, hasa kuhakikisha kwamba wanaenda kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Maanake ukiwa mshindi wa nafasi ya pili, maanake moja kwa moja wewe unaenda kuwa moja miongoni mwa wachezaji au miongoni mwa timu ambazo zinaenda kushiriki mashindano hayo makubwa. Yes. Kwa Simba ndio kitu ambacho mpaka dakika hii wanakipambania ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Yes. Ni mazoezi kwa ajili ya viungo, miguu, kiuno na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo walimu walikuwa wameandaa mpango mzima wa mazoezi hayo. Hii ni katika dimba la Jamhuri Dodoma kwenda kuwakabili Dodoma Jiji. Tutakuwa nakumbuka kuhusiana na Dodoma Jiji ambao nao wapo katika nafasi mbaya wakiwa na pointi 30 katika nafasi za chini kabisa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kusababisha wakashuka daraja endapo kama michezo iliyobakia hawatafanya vizuri na zile timu zingine zikafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kaingia katika mtego huo wa kubakia kwenye ligi kuu kwa maana Tanzania bara. Kama ambavyo unaweza kuona mambo yanaendelea kuendelea, na hili ndio dimba lenyewe ambalo litaenda kupigiwa mchezo huu. Hapa nazungumzia Jamhuri Dodoma. Mazingira yake ni tulivu kabisa. Wachezaji kama ambavyo unaweza kuona maandalizi yako hivi kwenda kuikabili Jamhuri Dodoma kesho katika dimba hili. Mambo mengi yanaendelea. Michael Freddy Funga Funga tunamuona yuko pale. Tunamuona wachezaji kadha wa kadha. Babakar Sare ambaye alikuwa hayupo na yupo sasa kwenye kikosi. Ntibazonkiza Saido na yuko saizi kwenye kikosi. Wachezaji karibia wote ambao katika mchezo uliopita walikuwepo, ukiachana na hao ambao nimewataja, wote wamekuwepo kwenye kikosi hicho. Yes. Na huku bado mipango bado inaendelea kwa Juma Mgunda pamoja na Sulemani Matola Valon, wakiwa wanaendelea na michakato mizima ya kuandaa. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa katika dimba la Jamhuri ya Dodoma, kikijiwinda kuelekea katika mchezo wa tarehe 17 dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba hili. Tunaona wachezaji wakiendelea kujiweka fiti. Yes, hao ni wachezaji wakiendelea kuwa na programu ya mwalimu ambayo inaendelea hapo. Bwana anaonekana hapo ni Michael Freddy Funga Funga. Yuko na Chasambi pembeni hapo, fundi kabisa. Yuko na beki Kennedy Juma, Mdhamiru Yasin Silemba, mmoja kati ya viungo hatari sana. Lakini pia yupo Edwin Balua, fundi unaweza kumuita hivyo. Lakini kwa mbali kule pia wachezaji bado wapo hapo. Kuna Kapombe ambaye katika michezo kadha alikuwa hajaonekana, lakini inaonekana yuko fiti sasa. Inawezekana katika mchezo wa kesho akajumuishwa akawa miongoni mwa wachezaji ambao wakawepo katika program za mwalimu. Lakini pia tunamwona Saido Ntibazonkiza, mwamba huyo hapo, naye akiwepo kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo husika. Will Sandonana na yuko hapa, lakini kocha wa mazoezi pia yuko hapa, anazidi kukimarisha na kukinoa kikosi cha Simba. Pembeni unamwona kocha mkuu, kaimu kocha mkuu Juma Mgunda na yuko hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Yes. Tunaona baadhi ya wachezaji pia ambao kwenye kikosi kilichopita hawakuwepo. Babakar Sarr yuko pale, Kanuti kuna baadhi ya michezo ya kucheza yuko pale, Ngoma na yuko pale, lakini pia yupo Jobe pia katika mchezo huo. Utaanza kuona mambo ambayo yanaendelea hapo. Yes. Ni mwalimu wa viungo Kadena na yuko pale, kocha msaidizi ake Mgunda na kocha pia Matola, lakini pia na Kadena pia yuko naye. Karabaka huyu hapo fundi kabisa. Lakini pia kama mnaweza kuona wachezaji wako wengi sana. Tutakumwona beki kisiki kabisa Chimaloni Fondo akifanya mambo yake. Chasambi naye huyo hapo na anafanya mambo yake. Onyeshana ufundi jinsi ya kuchezea mpira. Nakumbuka tu kwamba Simba wanajiwinda kuelekea katika mchezo ambao utaenda kuchezwa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, waweze kuibuka na ushindi ili waendelee kujiweka katika nafasi nzuri ya nafasi ya pili ambayo kimsingi ni vita kati ya Simba na Azam FC. Kama Simba akishinda vita vyake, Azam na akishinda vita vyake, kuna vita bado inaendelea hapo. Ya nani mwenye angalau pointi moja zaidi, mwenye magoli mengi na vitu kama hivyo. Lakini Simba naamini wanajipanga kwa ajili ya kupata pointi zote tatu katika mchezo huo sambamba na Azam katika mchezo wao ili wawe katika nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Mwalimu kawaambia wapige mipira mara moja tu, lakini iwe katika pasi zilizosimama, na kweli utaona ufundi huo ambao unaonekana. One touch, one touch, one touch.
Kama ambavyo unaweza kumuona huyo ni Fred Funga Funga. Kuna sementi ambayo mwalimu kawapa ili aweze kugusa hapo, akigusa mpira alafu anaenda kugusa pale, anarudi katika nafasi yake. Ni sehemu ya mazoezi ya umakini ambayo huwa anafundishwa ili kuweza kwenda na kasi ya mchezo na kwa makini bado katika matukio tofauti. Yeah. Karabaka huyo. Aha, Msamiru Yasin. Bwana Kennedy Juma. Yeah, ukiangalia upande mwingine kule tunaona bado wengine wanaendelea kufanya mazoezi yale ambayo mwalimu kawaambia wafanye. Yes, kocha Kadena huyo hapo. Matola namuona, Mkundo namuona, na viongozi wengine wa benchi la ufundi wakiwa katika nafasi zao, lakini hawa ni wachezaji wa Simba na haya ni mazoezi ya mwisho kwenda kuwakabili Dodoma Jiji, mchezo utakaopigwa katika dimba la Jamhuri Dodoma. Amewatenganisha kutokana na rangi zao. Yes, akitaka kuwapa kitu kingine ambacho kwa mujibu wa mpango wa mazoezi yake anataka wakifanye. Yes, hao ni wachezaji wa orange, lakini pia kawagawanyisha wachezaji wengine ambao wana rangi za blue. Yeah, hao hapa na wameweka kwenye kundi lao ili kuendana na mpango ambao wanataka ufanyike. Kennedy Juma, Chasambi, Karabaka, Mohamed Hussein, captain, Hussein Kazi wako hapa. Yeah.
Nikajumani ninacheka. Mtumishi.
Muda umeisha jamani, muda umeisha.
Yes, ni mwishoni mwa kile ambacho tulikuwa na kuonyesha hapa kwa maana ya Simba Sports Club wakijiandaa kuwakabili Dodoma Jiji. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umeichagua Value of Sports, umechagua pia Like Media kuhakikisha kwamba unapata taarifa na kufuatilia matukio kadha wa kadha kuhusiana na hapo. Na mtu ambaye kwa upande wa digital za Simba inawezekana usifahamu, jamaa yuko kazini kweli kweli. Ukiona matukio yako pale basi mwamba huyu hapo kama anatega mabomu vile, lakini ndo kazi inaendelea hapa, matukio kadha wa kadha. Yes, nikushukuru sana ambao umechagua Like Media na unaendelea kuwa nasi wakati wote. Yes.